Mashabiki wa Simba wanaendelea kutambua usajili uliofanywa na mabosi wao hadi sasa, huku utamu zaidi ni taarifa za winga Peter Banda kukubali kumpisha Luis Miquissone anayejiandaa kutua kambi ya timu hiyo iliyopo Uturuki katikati ya wiki hii kurejesha burudani Msimbazi. Banda ndiye aliyekuwa mrithi wa Luis Miquissone mara alipouzwa Al Ahly ya Misri na kupewa jezi nambari 11 aliyokuwa akiitumia winga huyo kutoka Msumbiji, ambaye Simba inamrejesha kilabuni kwa mkopo baada ya kumalizana na Wamisri. Ingawa alishindwa kuonyesha makali na kuwa majeruhi kila mara, habari za ndani ya Simba zinasema kwamba Banda aliyekuwa akigoma kutolewa kwa mkopo katika kuvunjiwa mkataba wa mwaka mmoja uliosalia kikosini ili asepe zake na kufanya mabosi wa klabu hiyo kuumiza vichwa kabla ya kupata mwafaka, na sasa nyota huyo wa Malawi anaondoka Msimbazi. Sio Banda tu bali hata winga mwingine kutoka Senegal, Pape Ousmane Sakho, naye dili lake la kutaka kuuzwa barani Ulaya limekaa vyema na kutoa nafasi kwa Simba kuyaingiza majembe mawili ya kuhitimisha usajili wa wachezaji wa kigeni, kwani kwa sasa tayari ina wachezaji 12. Wakati Banda anampisha Luis ili kwenda na hesabu ya kanuni ya usajili wa nyota wa kigeni iliyopo ligi kuu bara. Kwa upande wa Sakho, mara dili lake likitiki itatoa nafasi ya kuingizwa kwa kipa mpya, ambapo awali ilielezwa angelitoa Mbrazil Luis da Santos ili kumsaidia Aishi Manula aliye majeruhi kwa sasa, kabla ya dili hilo kusitishwa ili kusikiliziwa kwanza. Ipo hivi, Simba inapambana na kukamilisha dili la Luis Miquissone na kipa mpya. Tayari kikosi ilikuwa na nyota 12 wa kigeni kwa mujibu wa sheria ya shirikisho la soka Tanzania, hapa namaanisha TFF. Lakini kuibuka kwa ofa za Banda na Sakho imewapa nguvu sana Simba kumalizana na Al Ahly ili kumrejesha Luis Miquissone. Chanzo cha kuaminika kutoka ndani ya Simba kimeliambia au kimetuambia sisi Bongopods kwamba wamepokea ofa ya Banda na wapo tayari kumruhusu kuondoka, na wameshafanya mazungumzo na Banda ya kumtoa kwa mkopo au kumalizana naye jumla ili waweze kusajili wachezaji wapya wawili wa kigeni wa mwisho. Lakini pia Simba imeridhia kumalizana na mawinga hao wawili ili kupisha usajili ambao tunaamini utakuwa na chachu kubwa ya ushindani kutokana na wachezaji wanaotarajia kuingia wana uzoefu mkubwa na mmoja tayari alishafanya mambo makubwa kabla hatujamuuza, kilisema chanzo hicho, na kuongeza kwa kusema kwamba kuhusu Banda hadi sasa sijajua kama atatoka kwa mkopo au anaachwa jumla, lakini taarifa zilizopo msimu ujao hatakuwa mchezaji wa Simba. Kwa upande mwingine, rafiki wa karibu wa Banda amethibitishia au ametuthibitishia sisi Bongopods kwamba mchezaji huyo tayari kishaambiwa juu ya dili hilo, naye ameridhia kuondoka kutokana na mazungumzo aliyoyafanya, japo hakutaka kuweka wazi ni kuvunja mkataba au kuuzwa. Ninachoweza kukisema au kukwambia ni kwamba winga huyo anaondoka. Suala la wapi anaenda sina majibu zaidi, lakini ameshatuambia kwamba muda wowote ataondoka. Hii ni Bongopods, lakini pia usisahau kusubscribe na kubonyeza kengele ya notification ili kuweza kuwa wa kwanza kupata new updates kila siku, kila saa. I'm out.